Hey guys, mambo vipi? Karibuni tena katika kipindi chetu cha Maisha ni Wewe. Lengo la kipindi hiki ni kukumbushana, kuelimishana ili tupate kuweka sawa jamii yetu. Nipo katika studio ya Sky Modern Production iliyopo Kariakoo na mimi ni mtangazaji wako Naima Dis. Karibuni sana. Leo mezani mada yetu kuu ni jinsi ya mtoto alipata maambukizi ya virusi vya ukimwi kutoka kwa mama. Kuna watoto utakuta wanazaliwa wanapata maambukizi au kuna wengine wanapata baada ya kuzaliwa kutoka kwa mama zao. Kuna watu wanakuwa wanaongea tu, maana wanasema madaktari ni wengi sana mtaani. So leo mezani tutajaribu kuidiscuss hii mada au kuielezea ili watu wapate kufahamu namna ambavyo baadhi ya watoto wanavyopata maambukizi ya virusi vya ukimwi kutoka kwa mama zao. Katika vipindi vyangu vilivyopita vya hapo nyuma nilizungumzia mambo ya HIV, nikazungumzia mambo mengi viral, nikazungumzia jinsi ambavyo mtu atumii dawa vizuri. Sasa leo tutazungumzia maambukizi ya virusi vya ukimwi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto, jinsi yanavyoweza kuambukizwa. Hapo nyuma nilisema kuwa mtu anavyokuwa na maambukizi kama hatumii dawa vizuri kwa ufanisi, zile kinga zinakuwa zinashuka. Kwa zile CD4 zikishuka mwilini, ule mwili unakuwa uko empty, unakuwa yani unakuwa wale virus wanakuwa wanashambuliana kwa wanazaliana kwa hai kutokana na zile CD4 zinakuwa zinashuka, yani zinapungua zile kinga kutokana na mtu anakuwa hatumii dawa kwa ufanisi. Sasa kwa mfano mama mjamzito anaweza akawa na mimba halafu hatumii dawa kwa wakati, au pengine kutokana na hali yake ya mimba aliyokuwa nayo hataki kumeza dawa. Kwa hiyo mtoto anapata maambukizi kwa njia tatu: akiwa tumboni, wakati wa kunyonya na wakati wa kujifungua. Tunafahamu fika kuwa mama na mtoto wana connection kubwa sana. Yaani mtoto anavyokuwa tumboni, asilimia kubwa anakuwa anamtegemea mama kwa kila kitu pia. Na sometimes tu hata katika mazingira yetu ya kawaida unaambiwa, kwa mfano kama ukiwa na mimba ukipenda kuwa unapenda kucheza sana, basi utazaa mtoto ambaye anakuwa anapenda sana muziki. Ukiwa mtu mwenye mawazo muda mrefu kama una mimba, yani katika ile hali ya mimba unayokuwa nayo, hata mtoto akiwa tumboni anakuwa analisi ile tabia. Na hii ni kweli, nadhani wanawake wanafahamu, na ndio maana unaambiwa ukiwa na mimba kuna baadhi ya vitu hutakiwi kufanya. Kwa hiyo mama na mtoto wana connection kubwa, ndio maana hata mtoto akiwa tumboni ni rahisi kupata maambukizi kama mama anakuwa hajajitambua na hatumii dawa kwa ufanisi mzuri, kwa sababu mtoto anavyokuwa tumboni anakuwa anamtegemea mama kwa kula, hata kwa kufikiri. Mama anachokula mtoto naye anatakiwa anakipatia kupitia kwa mama yake. Sasa mama utakuta ana mimba halafu hatumii dawa au hamezi kwa wakati. Sasa unakuta wale virus wanazidi kushambuliana mwilini. Wakishambuliana mwilini wale virus, kumbuka kuna mtoto anapokuwa tumboni kuna baadhi ya vipenge, yani kuna vitu vinakuwa kwa mfano kama damu, mtoto anapokuwa anajitengeneza kule tumboni, kuna pale damu ya mama inakuwa inatumika. Kwa hiyo muda mwingine mtoto anakutu, mama hatumii dawa vizuri, kinga zimeshuka, virus wamezaliana mwilini, damu kwenye damu yote wale wadudu wamezagaazagaa kwenye damu wanakuwa wengi. Kwa hiyo unakuta mtoto ni rahisi kupata maambukizi kama mama hatumii dawa vizuri kwa ufanisi. Wakati wa kujifungua pia, mama na mtoto wanakuwa na connection kubwa sana. Sasa kama mama na mtoto wana connection kubwa sana, ambavyo mtoto anamtegemea mama, mtoto wakati wa kujifungua ngozi ya mtoto huwa ni laini. Kwenye kujipushi pale mtoto kwenye kipindi mama anapojifungua, anavyopushi mtoto, ikatokea mchubuano kati ya mama na mtoto. Endapo anajifungua alafu mama kama akachubuka, yani akamchubua mtoto, maana ngozi ya mtoto ni laini, inaweza kapelekea mtoto akapata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Hata wakati wa kunyonyesha pia, kuna baadhi ya kina mama wanakuwa wananyonyesha watoto wao, lakini wanakuwa hawatumii dawa, alafu wana maambukizi ya virusi vya ukimwi au ana ukimwi. Kwa kipindi ambacho anavyomnyonyesha yule mtoto, pengine yule mtoto anaweza kamnyonyesha kwa muda mrefu, meno ameanza kuota mtoto hata hapo, yani hapo mtoto anakuwa kajifungua mtoto vizuri, kamzaa mtoto hana maambukizi.
Lakini sasa kipindi cha kunyonyesha, kuna baadhi ya watoto wanaopota meno haraka. Kuna watoto wengine wanakuwa hizi lips zao huwa ni kama kali. Mtoto ananyonya kwa muda mrefu mpaka anatokea mchubwano kwenye zile chuchu. Kwa utakuta mama ananyonyesha mtoto kwa muda mrefu na kutokea mchubuko au wowote katika chuchu na kukapelekea mtoto akapata maambukizi. Au mtoto akamng'ata mama kwa bahati mbaya, akatokea mtoto akapata maambukizi. Kwa hiyo mtoto anapata maambukizi ya virusi vya ukimwi kutoka kwa mamake kwa njia tatu: wakati wa kunyonyesha, wakati wa kujifungua na akiwa tumboni. Na hii tunaona pia kuna watoto wengi sana wanapata maambukizi ya virusi vya ukimwi kutoka kwa mama zao. Lengo linakuwa ni yule mama anakuwa hatumii dawa vizuri au anakuwa hajajitambua namna ya kuweza kumdhibiti mtoto wake asipate maambukizi. Tunaona kuwa haya maambukizi ya kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto yanatokea sana katika jamii zetu na yanakuwepo. Kwa hiyo leo mada yetu kuu nilozungumzia ni maambukizi haya ambayo, kwa sababu katika mtu ambaye mwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi, mama mjamzito, alafu anakuwa hatumii dawa vizuri, alafu ana mimba, kwa hiyo inapelekea kuwa mtoto anazidi kupata maambukizi. Kwa hiyo inakuwa Tanzania inaongezeka idadi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi kutokana yule mama ambaye mwenye maambukizi anakuwa hatumii dawa kwa ufanisi mzuri. Na ndio maana unashauriwa mama mjamzito, pindi unagundulika kuwa una mimba, fika kliniki, fika hospitali, hudhuria pindi unapoambiwa na daktari, fuata maelezo ya wataalamu wanayokuambia. Na pia kwanza, siku hizi utandawazi umebadilika. Ukiwa na mimba lazima utapimwa HIV. Kwa kushagundulika kuwa una HIV, ni lazima utumie dawa ili kumkinga mtoto akiwa tumboni. Pia kuna dawa ambayo utapewa baada ya kujifungua, umpe mtoto baada ya miezi ili mtoto asipate maambukizi. Kwa hiyo hiyo inawezekana namna ambavyo mtoto unaweza ukamdhibiti ukamkinga ili maambukizi yasizidi kukua. Kuna mama wengi ambao bado hawajajitambua, unakuta bado maambukizi yanatokea ya virusi vya ukimwi kutoka mama kwenda kwa mtoto. Ukiangalia chanzo ni mama labda tu alikuwa anachukulia, mimi mwenyewe nishakuwa nao, hata mtoto wangu pia awe nao. Au mwingine anachukulia kuwa bwana itakavyokuwa na iwe. Kumbe ule mtoto akishazaliwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi, kuna baadhi ya ndoto zake zinakatika, mtoto anakuwa hafurahi maisha kutokana na status aliyokuwa nayo. Kumbe mama ungetakiwa ujitambue na ujidhibiti ili kuhakikisha unamkinga mtoto asipate maambukizi ya virusi vya ukimwi, kwa sababu mtoto ndio taifa la kesho. Sasa mtoto leo anazaliwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi, kesho anakuja kuwa kijana. Akishakuwa kijana anakuwa katika mahusiano. Akishakuwa katika mahusiano atamwambukiza tena mwingine. Kwa hiyo utakuta ugonjwa unazidi kukua kwa hai. Kumbe inabidi tufikie stage tuudhibiti ili tatizo lisizidi kukua. Ifike stage Tanzania ipunguze idadi ya ukimwi au maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa mama kwenda kwa mtoto, kwa sababu inawezekana mama kutumia dawa vizuri na mtoto kamzaa ambaye akiwa hana maambukizi. Inawezekana, na kuna watu wengi ambao wana maambukizi na wanazaa watoto ambao hawana maambukizi. Lakini kwa yule ambaye hajajitambua bado na yule ambaye hajajua kujitathmini, yani kujua kama ni mama bora, utakuta bado haya maambukizi yanatokea. So ni lazima ifike stage jamii ibadilike na jitambue ili kupinga maambukizi haya ya virusi vya ukimwi yasizidi kukua kwa nchi yetu, pia hata kwa jamii yetu. Tupunguze idadi ya maambukizi Tanzania. So kwa hiyo nimezungumzia mtoto anapata maambukizi kutokana na haya mambo yanatokea sana katika jamii zetu tunaona. Sasa lengo kubwa ni kudhibiti, kupinga maambukizi yasizidi kukua katika jamii zetu. Kwa hiyo mama anapokuwa na mimba, mama mjamzito ni lazima atumie dawa ARV kwa ufanisi. Ukishatumia dawa vizuri, wale virus wanakuwa wako down. Wakishakuwa down, huwezi ukamwambukiza mtoto akiwa tumboni. Yaani huwezi ukamwambukiza. Ila kuna baadhi ya watu wanaongea tu eti ukiwa na maambukizi utamwambukiza mtoto akiwa na maambukizi. Kama unatumia dawa vizuri, mtoto anaweza kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na kama unatumia dawa vizuri wakati wa kujifungua, mtoto anaweza akapata maambukizi. Na hata wakati wa kunyonyesha pia huwezi ukamwambukiza mtoto. Kuna watu wanasema mtu ukiwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi huwezi ukamnyonyesha mtoto. Mtu akiwa na maambukizi ananyonyesha mtoto kwa muda wa mwaka mmoja. Hiyo iko wazi na inajulikana. Ni lazima mama amnyonyeshe mtoto wake. Maziwa ya mama huwa ni muhimu sana, especially mtoto akiwa Chini ya miezi 6 ni lazima mtoto apate maziwa ya mama, ni muhimu sana. Kwa hiyo yani eti ukiwa na maambukizi usimnyonyeshe mtoto wako, haikogo hivyo. Ni lazima mtoto anyonye. Ila baada ya mwaka mmoja akianza kuota meno, unatakiwa mtoto umwachishe kunyonya kwa sababu maziwa mama ni muhimu. Na hata mtoto anavyonyonya anaweza akapata maambukizi eti kisa mama ameathirika asimnyonyeshe mtoto. Jamii inaongea mengi sana. So lengo la kipindi hiki ni kukumbushana na kuwekana sawa ili tupate kuweka sawa jamii yetu kama nilivyosema hapo awali. Na ndio maana tunakumbushana na tunaeleweshana pia. Kwa hiyo mama jitambue ili kumkinga mtoto wako asipate maambukizi ya virusi vya ukimwi. Naitwa Naima Disi. Usisahau subscribe na kutoa comments katika vipindi vyetu hapa hapa vinavyoruka katika channel yetu ya Sky Modern Production. Pia Adelink Online TV, vipindi vyetu vipo. Unaweza ukatufollow pia ukatuma message au ukatuma ujumbe wote ambao unaweza ukatushare na sisi. Kama una wazo, una idea, jambo lolote unakaribishwa kupitia hapa katika kipindi chetu Bomba kinachoruka hapa kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa hapa hapa katika studio zetu. Asanteni.